Ukurasa wa 457, toleo jipya na toleo la zamani ni ukurasa wa 635. Kuomboleza kwa Wakristo ni tofauti na njia ya mataifa. Yesu aliwazuia watu kulia kama watu wasio na tumaini. Kuomboleza kwa Kikristo ni kujengana kwa njia ya nyimbo za ushindi wa mauti na zenye matumaini, pia kusoma neno la Mungu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa. Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali tutafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana na lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa kuwa ndugu yetu huyu Wampumbulya ametwaliwa kutoka katika maisha haya. Basi tujinyenyekeze mbele ya Mungu mwenye enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi.
Tusikilize faraja ya neno la Mungu kwetu. Mtume Paulo anasema, lakini ndugu, hatutaki mjue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunishwa kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuwaambieni kwamba kwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tuliosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika tutawatangulia waliokwisha kulala katika mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa kuwa katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, na baadaye walio wake Kristo watakapokuja, hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wake na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye, hata waweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebadilishwa ni mauti. Amen.
Ifuatayo ni historia fupi ya marehemu Bi Wampumbulya Samson Masasi Urembo inayosomwa leo tarehe 10 Februari mwaka 2024. Marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo alizaliwa Aprili mosi mwaka 1934 katika kijiji cha Ushora kilichopo kata ya Ndago wilaya ya Iramba mkoani Singida. Bibi Wampumbulya ni mtoto wa kwanza katika familia ya Mzee Samson Masasi na Bibi Welu Mukilya. Ubatizo. Marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo alipata ubatizo mwaka huo huo aliozaliwa mwaka 1934, na baadaye katika umri ambao kumbukumbu zake hazikupatikana kwa wepesi alipata kipaimara katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Ushora. Elimu. Mnamo mwaka 1943 marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo alianza elimu ya msingi katika shule ya msingi Uganda Ushora iliyopo katika kijiji cha Ushora kata ya Ndago Wilaya ya Iramba na kuhitimu mwaka 1948. Chuo. Mnamo mwaka 1948, baada ya kuhitimu elimu ya msingi, marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo alijiunga na chuo cha uuguzi Kiomboi ambapo alisomea fani ya uuguzi. Mwaka 1949 marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo aliajiriwa kama muuguzi daraja la kwanza katika hospitali ya wilaya ya Iramba iliyopo katika kata ya Old Kiomboi. Enzi hizo wauguzi walikuwa wakijulikana kwa jina maarufu kama wasichana wa hospitali. Ndoa. Mnamo Novemba mwaka 1953 marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo alifunga ndoa na Mzee Fanueli Lyanga Urembo katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania usharika wa Ruruma. Kwa nyakati tofauti kuanzia mwaka 1954 mpaka mwaka 1967 marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo na mumewe Mzee Fanueli Urembo Lyanga walijaliwa kupata watoto 7, ambapo miongoni mwao watatu ni wa kiume na wanne ni wa kike. Wadhifa aliyotekeleza: pamoja na kuwa kada na mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi CCM, kadhalika mama wa nyumbani na mlezi wa familia. Marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi aliwahi kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake UWT tawi la Ruruma. Pia marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo aliwahi kuwa mwenyekiti wa wanawake wa UWT mtaa wa Kikaku, ambapo alihudumu pia akiwa mhasibu wa wanawake katika mtaa wa Kikaku. Marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo amehudumu katika vipindi tofauti akiwa mzee wa kanisa la KKKT usharika wa Ruruma. Ugonjwa na kifo. Marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo alianza kuugua tangu mwaka 2018 ambapo alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kiharusi, kwa Kiingereza unaitwa stroke, ambapo alipatiwa matibabu na akapona. Mwaka 2021 aliugua tena ugonjwa wa kiharusi na kukimbizwa hospitali ya wilaya ya Iramba. Baadaye alipewa rufaa kwenda hospitali ya Mtakatifu Gaspar iliyopo Itigi katika halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Baada ya matibabu aliruhusiwa kutoka hospitali na kutakiwa kuendelea na mazoezi ya viungo na matibabu katika hospitali ya mkoa wa Singida. Kutokana na umri wake mkubwa alipata ahueni ndogo, lakini aliendelea kuishi na tatizo hilo na kushauriwa na madaktari kuendelea kutumia dawa pamoja na kufanya mazoezi. Kuanzia wakati huo afya yake ilianza kuzorota, hakuweza kuinuka kitandani na hakuweza tena kuzungumza kwa ufasaha kama ilivyokuwa mwanzo. Amedumu na hali hiyo kwa kipindi chote hicho pamoja na jitihada kubwa za madaktari kumsaidia. Kuanzia kipindi cha mwezi Oktoba mwaka jana hadi Januari mwaka huu, hali yake ilikuwa ikibadilika kila mara na kuonekana kuzorota zaidi, pamoja na juhudi kubwa za kumsaidia kutoka kwa waganga na wauguzi wa zahanati ya kijiji cha Ruruma, lakini pia madaktari kutoka hospitali ya wilaya ya Iramba wakiongozwa na Daktari Noeli Nalogwa na Dr. Komba ambao walifika kila mara kumsaidia na kutoa ushauri wa kitaalamu kwa watu waliokuwa wakimuuguza. Kati ya Januari mwaka huu hali yake ilizidi kudorora. Alianza kushindwa kabisa kula vizuri, pamoja na jitihada kubwa za waganga na madaktari waliokuwa wakimsaidia kuhakikisha anapata lishe kwa njia mbalimbali zilizoshauriwa kitaalamu. Jumatano ya tarehe 7 Februari mwaka 2024 hali yake ilibadilika zaidi Na kupoteza maisha majira ya saa 3:45 usiku akiwa nyumbani kwake. Marehemu Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo ameacha watoto 7, wajukuu 15 na vitukuu 12. Kifo ni jambo lisilozoeleka kwa mtu yeyote yule, lakini pamoja na hayo lipo tumaini la uzima tena kwa wale waliomwamini Bwana Yesu Kristo, na ndiyo maana Mtume Petro aliwatia moyo waamini wote wa wakati ule, akiwaambia wasistaajabie sana msiba huwa unawapata kwa ghafla kama jaribio la moto. Kinyume chake wafurahie kwa sababu lipo tumaini tena la uzima siku ile ya ufufuo, kwa sababu watafufuliwa tena na kuwaona wapendwa wao. Shukrani. Familia ya marehemu Mzee Fanuel Urembo Lyanga na Bibi Wampumbulya Samson Masasi Urembo, tunatoa shukrani za dhati kwa madaktari, wauguzi na wahudumu wote wa hospitali ya Mtakatifu Gaspar iliyopo Itigi, hospitali ya mkoa wa Singida, hospitali ya wilaya ya Iramba, zahanati ya Ruruma na zahanati ya Kiomboi kwa namna walivyojitoa usiku na mchana katika kupigania uhai wake. Mwenyezi Mungu awape hekima na busara kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kiutumishi ya kupigania afya za Watanzania. Pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa viongozi wa kiroho, mchungaji kiongozi wa KKKT usharika wa Ruruma, Mchungaji Abel Shija, mwinjilisti Grace na Magana, parishweka, wazee wa kanisa na jumuiya ya mtaa wa Kikaku kwa huduma mbalimbali za kiroho walizozitoa kwa mama na bibi yetu kwa kipindi chote cha kuugua kwake. Tutakuwa wanyimi wa fadhila tusipowataja na kuwashukuru baadhi ya watumishi wa kiroho waliohudumu kwa nyakati tofauti katika usharika wa Ruruma, lakini kutokana na taratibu za kiutumishi walihamishiwa katika maeneo mengine. Kuwataja kwa uchache, shukrani zetu ziende kwa mchungaji Baba Elitegemeo Mpumba na mchungaji Ruben Mtiana, ambaye kabla ya kupata ngazi ya uchungaji alihudumu kama mwinjilisti wa KKKT kanisa la Ruruma kwa kipindi kirefu. Vile vile tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa ndugu wote, jamaa, majirani, marafiki na uongozi wa kijiji cha Ruruma, wakiwemo wajumbe wa serikali ya kijiji, mwenyekiti pamoja na diwani, kwa namna ambavyo wamejitoa kwetu kututia moyo na kushiriki nasi katika kumuuguza mpendwa wetu katika kipindi chote na hata sasa baada ya mauti kumkuta. Aidha, tunawashukuru jamaa na marafiki kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Singida kwa kujitoa kwao kuja kushiriki nasi katika safari hii ya mwisho ya mpendwa mama yetu, bibi yetu, mwalimu wetu na mkufunzi wetu mwema wa wakati wote. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Kwa hiyo matendo ndio yatakayotuhukumu na ndio shahidi. Hiyo habari ya vitabu vitafunguliwa, tutapanguliwa kama hivi, hiyo ni lugha ya kibinadamu. Mungu anatumia lugha yetu ili tuelewe kitakachofanyika, lakini kimsingi matendo yetu ndio yatatutangulia, yananiongoza mimi niende wapi. Maisha yangu yakiisha hapa duniani, matendo yangu yananiongoza niende wapi, yatanipeleka huko huko. Kama ni mema basi yataniongoza kwenda huko huko mbinguni, kama ni mabaya ndio huko. Kwa hiyo wapendwa, tujitahidi kuishi maisha mema tukiwa hapa duniani. Ni jambo la muhimu sana. Hebu ishi kama mwanadamu, hebu mheshimu mwenzako kama binadamu mwenzako, hebu mtendee binadamu mambo mema ambayo wewe unataka na unapenda kutendewa. Hebu tuishi maisha ya kupendana, maisha ya kusaidiana, maisha ya kuheshimiana, tusigombane. Wasafiri wanapendana sana, safiri pendana sana, wamekaa pale stendi pale wanasubiri gari moja, napendana sana. Anatoka mwingine kidogo akamwambia, bwana unishitue, ukisikia dalili fulani ya usafiri kuja unishitue. Wanapendana sana, hawawezi kugombana. Mbona sisi safari yetu ni moja? Mbona tutapita katika dunia hii tusaidiane, tusaidiane. Kwa hiyo tujitahidi kuishi maisha haya, na kwa njia hii majina yetu yataingizwa katika kitabu cha uzima, vinginevyo yataingizwa katika kitabu cha hukumu. Kila anayemkataa Mungu, kila anayekataa kuishi maisha ya ibada, Maisha yaliyo mema, ajue kwamba jina lake litaingizwa katika kitabu cha hukumu, na yule anayetenda matendo mema jina lake linaingizwa katika kitabu cha uzima. Kwa hiyo kila wapendwa wangu waombolezaji, kila mtu ajiandae, ajiandae, andaa safari yako. Usije ukafikiri kwa nini jiandae na wakati si bado. Safari hii ya wakati wowote. Ile ni fumbo gumu sana, kitendawili cha ajabu. Utashangaa huko leo mzima wa afya, kesho unaondoka katika dunia hii. Siku ya kuondoka ni wakati wowote. Mimi huwa nasema Biblia na Mungu ametuambia siku ya kuondoka, sio lazima usanii. Hii wakati wowote, amesema wakati wowote, saa yoyote, na ni kweli wakati wowote. Ukijiandaa kwa kufikiri hivi, utakuwa mtu mwema sana katika dunia hii. Maana kila siku unapopewa na Mungu unasema sijui kesho, ee Mungu wangu, sijui kesho, sijui vipi. Haya ndiyo maisha yetu yalivyo. Kwa hiyo tujiandae na tujue kwamba aina ya mazishi, aina ya nini tunatengeneza wenyewe, tunatengeneza wenyewe. Siku moja ilitokea mgogoro fulani. Mwenzetu alikuwa ameacha kanisa muda mrefu. Sasa akawa ameitwa na Mungu, ugonjwa ukawa mkubwa. Viongozi wa kanisa wakapata lawama, kwa nini mnakataa? Sasa nikawaambia jamani, sasa tugombane nini? Kwa nini tugombane? Haya ndio mazishi aliyochagua mtu mwenyewe. Amechagua mwenyewe akiwa hapa duniani, amechagua. Sasa umpeleke wapi? Umpeleke wapi? Ametengeneza aina ya ibada yake. Lakini jambo kubwa sana, sisi tujiandae vizuri. Haya matendo mema yanayosemwa hapa ni matunda yanayotokana na kumcha Mungu. Wewe wa dini yoyote, wa imani yoyote, ujue hivyo kwamba matendo mema haya yanayosemwa hapa, haya matendo mema ni matunda yanayotokana na kumcha Mungu, kuishi maisha ya kupendana, kuishi maisha ya amani na watu, kuishi maisha ya kusaidiana, maisha ya upole, sio yale maisha ya kiburi, sio hayo maisha ya majivuno, sio hayo maisha ya aina fulani ambayo yanawapa shida sana wanadamu. Ni matunda ya kumcha Mungu. Kwa hiyo tumche Mungu na tujiandae. Andaa safari yako. Yaani unajiandaa ukiwa hapa duniani, sio huko, sio kusubiri siku ya kifo. Ukiwa hai, mama yetu amemaliza safari yake. Ibada hii haina uhusiano na yeye. Maneno haya mnayoongea hapa, mama hayasikilizi. Hizi nyimbo tunazoimba, huku kutiana moyo kote huku, mama hana mawasiliano nayo, amemaliza zamu yake. Ujumbe huu ni kwa ajili yake. Kwa hiyo anatuachia mahubiri haya tunayosema. Kila wimbo ukiimbwa hapa wa faraja, kila maneno yakisemwa na yeyote yule katika ibada hii ya faraja, ni maneno yake, ni mahubiri yake. Mama ameondoka salama, ameondoka akiwa mcha Mungu. Haya ndiyo mahubiri yake, yanatuandaa na sisi tufanye vile vile kama yeye alivyofanya, ili siku zangu zitakapoisha, basi nipate nafasi ya kuingia katika furaha ya milele. Tuombe. Ee Mungu Baba wa mbingu na nchi, asante kwa neno lako la faraja, lakini sisi tunajua wewe ndiye uwezaye kufariji. Endelea kuwafariji wenzetu waliopatwa na msiba hii, watoto, Wajukuu na vitukuu na ndugu wa familia kwa ujumla wake. Usiwache Mungu, washike mikono yao, endelea kuwatia moyo, endelea kuwafariji. Zaidi sana wasaidie kuangalia wewe ndiye faraja ya kweli. Lakini pia utusaidie sisi sote kukumbuka na tusisahau kwamba hii ndio hali halisi ya maisha ya mwanadamu. Sisi wote tutapita. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Amen. Sikazia mikono iletayo wokovu, nikitoa machozi, nikifanya na bidii, siwezi kujiosha. Unioshe wetu. Wapumuli, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Niko hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mathayo Mtano. Huyu mama aliyelala hapa ni mama mkwe. Yeye tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana. Kwa hiyo tunaungana na Wakristo wa kanisa hili na wanajamii kwa ujumla. Nasema poleni kwa msiba huu, na sisi tumeshiriki kikamilifu. Asanteni sana.
Mimi binafsi nimejifunza kitu kikubwa sana kwake. Bibi yetu alikuwa ni mkarimu na alikuwa na upendo, na kila mmoja ambaye alikuwa anafika pale nyumbani kwake alikuwa anamhudumia kama vile mtoto wake. Alikuwa hana ubaguzi. Kwa kweli tutamkumbuka kwa mema yote aliyokuwa anayatenda bibi yetu. Mungu awabariki sana. Asante.
Ndugu zangu wana Ruruma, wana msiba na viongozi wa dini, tunaamini tumekutanishwa na bibi yetu, kwa maana leo ndio sherehe yake ya mwisho kwa ajili ya kumwaga. Yote ya yote tumeyapokea kwa mikono miwili mapenzi ya Mungu, na hakuna ambaye anaweza kubadilisha mipango ya Mungu. Hivyo sisi sote tuwe sehemu ya faraja katika familia hii, ili wasijikute na upweke wa aina yoyote. Baada ya kusema haya, nashukuru. Asante.
Mimi ni mtoto wa mzee Pamela kule Singida, kule Jambi. Pamela Madani. Kwa kweli sisi familia hii ya mzee Urembo na mama walikuwa ni marafiki ambao hatuwezi kuelezea urafiki wao. Kweli tumesikitika sana, ndugu zangu wote wanaomba pole, tumesikitika sana. Poleni ndugu zetu. Tuendelee kushika mema na kuyatekeleza aliyotuachia mama yetu.
Huyu mama alikuwa mnyenyekevu sana na alikuwa ni mkarimu kupita kiasi, sababu mimi kila nilipokuwa napita nikifika pale nyumbani nilikuwa sijawahi kutoka hata siku moja, sijanywa magari, sijapata matunda na mambo mengine na karanga, yaani nilikuwa naondoka nimesheheni narudi nyumbani. Alafu huyo mama wakati huo wote, iwe ni sikukuu, akichinja mbuzi, akichinja ng'ombe, yaani lazima alikutia ngoma piga maneno ya kukaa. Huo ndio ukarimu aliyekuwa nayo mama. Kwa hiyo tunapoteza, lakini kwa neema ya Mungu naamini Mungu atachipusha. Amina. Kwa watoto na kwa wajukuu, na kwa sababu nawafahamu, yuko Mapinduzi pale, yuko vizuri na ni mkarimu, tunaongea kila siku, kila wakati kwa ajili ya mambo
Tuendelee kushirikiana pamoja. Upandwa katika uharibifu,
Ufufuliwa katika kutokuharibika,
upandwa katika aibu, fika.
Na huu wa kufa uvae kutokufa,
Basi huharibikao utakapovaa kutokuharibika,
na huu wa kufa utakapovaa kutokufa,
hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa,
Mauti imemezwa kwa kushinda.
Ku wapi ewe mauti kushinda kwako?
Wapi ewe mauti uchungu wako?
Mungu na ashukuriwe.
Atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Naomba udongo. Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu mwenzetu Wampumbulya katika maisha haya, sisi tunauweka mwili wake ardhini. Uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen. Mungu Mwenyezi, kwa kushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kutegemea wewe, umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua ya kuwa tuachi tushindwe na nguvu na huzuni ya mauti. Kwa kufa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua, umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele.
Imeandika historia kubwa sana katika maisha yetu. Nilipoingia kanisani, naomba mnivumilie pamoja na jua kali. Nilipoingia kanisani nilitiwa moyo kwa maneno mengi sana yaliyosema kwamba mama yako ameishi katika umri mkubwa sana, ni jambo la kumtukuza Mungu na kushukuru. Na kweli nilifanya hivyo. Lakini nilipoingia ndani ya kanisa, niliyasikiliza mahubiri ya baba mkuu wa jimbo, nilielemewa. Mzazi kwa mtoto hana umri, hana sauti, hana ugonjwa wala kitu kingine chochote. Bibi huyu kwa zaidi ya miaka 3 amekuwa kitandani, haongei, hazungumzi, analishwa na kupewa huduma zingine zote. Lakini ile pumzi yake peke yake ilituunganisha na ilikuwa ni uhai mkubwa sana. Pumzi ya mzazi haipaswi kupotea kwa namna yote, hata akiwa na miaka 500. Pumzi ya mzazi itahitajika kwa mtoto vile vile. Leo pamoja na kwamba watu tunasema kwamba Mungu ametubariki tumefikia umri huu tukiwa na wazazi, tunaona kwamba mama tunamuona tukiwa na umri kama nilivyo mimi, kitinda mimba wake hapa, na kuna vitukuu wapo hapa, lakini bado leo najisikia mimi ni mtoto yatima kwa kumpoteza mama. Nilifika nikaelemewa, na nashukuru Mungu nimepata nguvu za kuzungumza, lakini kabla hapo ningekuwa kwenye mahubiri nisingeweza kutoa sauti hii. Ndugu zangu, Mama huyu ametuachia mfano mkubwa sana, na sisi kama watoto wa mzee Fanuel Urembo na bibi Wampumbulya Samson tunawashukuru wazazi hawa kwa baraka kubwa waliotupa sisi ya kuitwa binadamu, kwa sababu upendo wao ulipopata kibali mbele za Mwenyezi Mungu, sisi tulizaliwa na kuja duniani kama binadamu. Bila huyu bibi aliyelala hapa, usingeona hii sweta nyeusi hapa, usingeona nikizungumza, nisingekuwepo. Lakini walipata kibali, sisi tukazaliwa. Kwa chimbuko la sisi kuwepo hapa ni kibali cha Mungu kilichopitia kwa hawa wazazi, sisi tukawa binadamu. Walitufanyia jambo kubwa sana la kushangaza ambalo kwa kweli ni heshima ambayo hatuwezi kuisahau katika maisha yetu. Kitendo cha kuonekana hivi ndio tumejua mama yetu alikuwa ni mtu wa namna gani. Jinsi kila mtu alivyomzungumzia. Na amekufa mama katika imani kubwa sana. Mimi nashangaa mama kila ukitaka kuondoka, yeye alikuwa anakuambia, anapiga kifua chake, anaonyesha mbingu kwamba tumaini lake. Ni mtu mwenye imani, tuseme ni Mkristo mwenye imani kali ya Kikristo. Ni mtu aliyekuwa na imani kubwa. Na kikubwa kingine ambacho mama yetu ametuachia ni mtu ambaye hakuwa na kiburi, alipendwa na watu wote, alikuwa ni kiungo katika familia. Mtu yeyote anaweza akafika akaogopa kuonana na mtu, lakini akapita kwa mama Urembo akazungumza shida yake na akamsikiliza kwa heshima. Hakuwa na upande, hakuwa na mtoto, hakuwa na mtu mzima, hakuwa na mtu maskini wala tajiri. Binadamu kwake alikuwa ni mtu ambaye wazungu wanasema down to earth. Alijishusha katika, na Mungu nina imani katika hilo, amemuinua na atamuinua katika kiwango cha juu sana. Mzidi kutuombea, mzidi kukaa pamoja na sisi, tutazidi kuomba kadri Mungu atakavyotujalia. Tuwe na moyo kama wazazi wetu ambao ninyi kama binadamu na majirani wema mmeusema. Tutaomba sana tujaliwe kitu cha namna, kwa sababu hiyo ilikuwa ni baraka. Msiache familia hii, familia mlioiacha kama mlivyosema kwamba hawa ni watoto wa hawa watu. Basi watu wanasema umbwa wa msasi mkali asipo sana, wanasema mwana wa muhunzi asipo sana hufukuta. Maana yake mtoto yule muhunzi hata asipokuwa na uwezo wa kufua vyuma kama babake, lakini kufukuta lile fukuto la kupuliza moshi, hata tunaomba Mungu atusaidie alau tuweze kufukuta kwa tabia ya wazazi wetu. Na washukuru sana, Mungu awabariki sana.
Wapendwa ndugu zetu, tunaomba muungane na sisi kama familia. Asema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wetu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wetu. Tunakushukuru, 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 ewe Mungu wetu.
Naomba nimalizie neno la mwisho kwa ndugu zangu tulioachwa leo, familia ya watoto 7 ambao wote tuliotoka katika tumbo la huyu mama tumeshuhudia mama yetu akizikwa leo kama mzazi wa mwisho. Ni baraka kubwa sana. Wanasema mzazi wanasononeka sana kuzika mtoto, lakini huwa anaona ahueni sana anapozikwa na mtoto. Sasa huu ni upendeleo ambao tumepata. Sasa mtihani tuliopewa sisi ni mtihani wa kuzidi kushikamana, maana si ajabu shetani ana malengo katika hilo. Atawaacha 7, lakini mtakuwa katika diversity, wanasema wazungu, katika utengano wa ajabu sana. Wenzenu waliokuwa wawili mtakuta wameshikamana na wana nguvu kuliko ninyi mlioacha 7. Hicho ni kitu ambacho kitatupa ukiwa mkubwa. Na waomba wenzangu tulioachwa, kifo cha mama yetu leo Wampumbulya Samson Urembo kituunganishe na kitufanye wagumu zaidi na mshikamano wa nguvu zaidi na upendo zaidi, na tuwaheshimu watu na kuwapenda watu, na kufanya ile nyumba pale ni paradiso ya kila mtu anayetoka katika mtaa huu na popote duniani.
Kwa kuikimbilia familia hii, kuitia moyo na kuifariji. Na sasa tumemaliza shughuli hii salama na kwa amani, lakini tukiendelea kuwaombea ili Mungu aendelee kuwaimarisha. Basi niombe tupokee baraka za Bwana Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, Naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele. Amin. Tuenende kwa amani ya Bwana.
Mama.
Asante.